Kwa majina naitwa Rebeka Nyagwisi John, natokea Tagota, mtaa wa Tagota Center. Kembaki sijui nimlinganishe na mtu gani. Ni mtu mmoja wa pekee ambaye sijawahi kuona katika maisha yangu. Kwa sababu gani niseme hivyo? Kembaki kura zilipo pale ambapo hakushinda 2015, hapo ndipo alipoanzia maendeleo, hususan sisi Wanatagota. Kembaki ameweza kutusaidia shule ya sekondari Tagota. Wananchi tulijichangisha kila familia, yani kila familia endapo kama mko watu watano, kijana aliyefikisha umri wa miaka 18 alihitajika kuchangisha. Kama mko watu watano ni 100,000. Lakini basi ilifika sehemu nguvu zikatuishia. Kembaki aliingia mfukoni akachukua hela yake akatuwezesha, na sasa tuna sekondari, watoto wanasoma. Awamu hii ni Kembaki. Na muombe ashinde kwa kishindo na kura zote za ndio ziende kwa Kembaki, akiwa pamoja na mwenzake ambaye ni mgombea udiwani ambaye ni Farida. Tunamuomba Mungu awatangulie. Magufuli siwezi kumzungumzia, mambo yake yanaonekana, yani yule ni baba lao.
Mimi naitwa Juma Ramadhani, mkaaji wa Kogete hapa. Mimi Mheshimiwa Kembaki, kwa sababu mimi nilikuwa ni mwana mtaa tu wa Kogete. Ndani ya Kogete hapa tulikaa na maisha ambayo sio ya haki, kwa sababu ibada ya mchango wa Tagota ulivyotaka kutolewa kwamba tunataka maendeleo ya shule ya Tagota, tukaamua, wananchi waliamuliwa kwamba tuchange pesa. Kila mwanamtaa anatakiwa hata mpangaji atoe mchango wake. Wakawa wametoa ridhaa ya mchango wa shilingi 20,000 kila mwananchi. Mtoto wa watu akawa mwana wa Kembaki akawa ametoa shilingi milioni 14, akaenda akatununulia vifaa vya shule vyote, akachukua kamati ya shule tuliyokuwa tumeipanga kwenye kata yetu ya kata ya Kenyamanyori na shule kamati ya shule ya nani Kibaga Tagota. Sasa mtu kama huyo tunataka nini? Alisababisha watu walikuwa, yeye ametoa wana wakina mama walikuwa wanalala nje kwa sababu ya mchango wa shilingi 20,000 tu, lakini ametusaidia na mpaka leo hakuna mchango uliotoa, na amesababisha shule yetu ya Tagota ya sekondari imefunguliwa ikasajiliwa, leo watoto wanasoma. Mimi kwangu binafsi na jumuiya tulionayo, mimi naomba kwamba Mheshimiwa Kembaki apate kura zote, yangu anayo na wananchi anayo.
Kembaki tukimpatia hiyo kura, sisi wenyewe tulishajitwisha maji hadi tumechoka kutoka kwenye milima. Sehemu mbali watu wanatoka kutoka huku chini, kutoka Kilibo kwenye Kumanga huku wanakuja huku chini kutafuta maji. Lakini tukimpatia Kembaki, nafahamu kwamba tutapata maji safi, nafahamu kwamba tutapata vitendea kazi hata vioshaji vya dhahabu hivi katika kwenye machimbo humu, maana tunaoshea mikono hadi mikono inaanza kumeguka. Tunafahamu kwamba Kembaki uongozi tukimpa atatutimizia na ahadi za kweli, na pamoja na Farida na pamoja na John Magufuli. Yaani sisi tunateseka sana huku. Hatuna, yani hata wengine hata unakuta tuna biashara zetu hata matafari hatuna vifuniko. Lakini huyu hao tukiwapatia tunafahamu kwamba tutatembelea sisi wafanya kazi tutapata vitu vya kuweza kufunika hata matafari, tutaweza kupata hata vitendea kazi hata ving'oa, na wengine tuna kazi hatuna msaada hata kuweza kupata hata king'oa tukachania mbawa. Ndio maana tunawaombea hao watu kura kwamba Mwenyezi Mungu awajalie wakapewa kura za ndio.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamani, wana Kogete, wana Kenyamanyori wenzangu, nimefurahi sana kusimama mbele yenu jioni ya leo kwa lengo tatu ambazo ninaenda kuzieleza hapa kwa kifupi. Kwanza, lengo la kwanza ni kuwaomba kura. Mnipigie kura tarehe 28 Oktoba mwaka huu ili niweze kuwakilisha bungeni. Lakini pia kuomba ridhaa kwa ajili ya rais wetu John Pombe Magufuli Ili awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kuomba kura kwa ajili ya dada yetu Farida ili aweze kuwa diwani wa kata ya Kenyamanyori. Tushirikiane kuijenga Kenyamanyori yetu. CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naitwa Farida Joeli Nchagwa, mkazi wa Tagota, mtoto wenu, ndugu yenu, dada yenu na mpenzi wenu. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa na waombeni kura, tukopesheni kura zenu, twende tukalete maji, twende tukalime barabara zetu, twende tukalete umeme sehemu ambazo hazijafikiwa na umeme wa REA, twende tukatafute eneo la kujenga shule ya msingi. Shule oye!
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.